Kunako pambazuka, Mungu hutujalia zawadi ya uhai, nasi twaamka tukimshukuru Mungu kwa zawadi hii ya pumzi na uhai. Leo tarehe 5 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Boniface, askofu na mfiadini. Mtakatifu Boniface alizaliwa Uingereza mwaka 673. Jina lake la ubatizo lilikuwa Winfrid, yaani maana yake jina hilo ni furaha na amani. Alifundishwa tangu akiwa mdogo maisha ya utakatifu na kumjua Mungu katika shule ya Benediktini. Baadaye alijiunga na kuingia katika monasteri ya Benediktini ya Exeter nchini Uingereza, akawa mtawa. Alipata elimu ya teolojia na Biblia, akawa mtaalamu wa maandiko na mhubiri mahiri. Kazi yake ilikuwa kuhubiri na kufundisha. Naye Boniface alitunga sarufi ya Kilatini ya kwanza iliyoandikwa Uingereza. Akiwa na umri wa miaka 30 alipewa daraja la upadre na miaka 9 baadaye alitumwa kufanya kazi ya umisionari kati ya Wasaxon kule Friesland, Uingereza. Alipokwenda Ujerumani mwaka 718 hakurudi tena Uingereza. Mfalme wa Frank Karoli Nyundo alimsaidia sana Boniface, akaweza kuwaongoza watu wengi katika Franconia, Bavaria, Thuringia na Saxon. Inasemekana kuwa watu 100,000 waliongoka kwa sababu ya mafundisho yake. Mnamo mwaka 722 aliteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Hesia na Thuringia na kubadili jina lake kutoka Winfrid kuwa Boniface, maana yake kutenda mema. Akiwa Hesia alitaka kuukata mti mkubwa uliokuwa ukiabudiwa na wenyeji wa huko ambao waliuita mti wa ngurumo. Wenyeji wa kule waliamini kuwa Mungu wao anakaa pale na mtu yeyote akiukata kimiujiza kabla ya kuukata shoka la kwanza, mti ulikatika vipande vinne. Watu walipoona ajabu hiyo waliamini kuwa Boniface ni mtu wa Mungu na hivyo wengi wakaomba kubatizwa. Pale Hesia pakaanzishwa kituo cha umisionari kwa ajili ya kulea mapadre wa jimbo. Kule Thuringia pia watu waliamka kiimani, wengi wakibatizwa, wenye vyeo na watu wa kawaida. Nyumba nyingi za utawa wa kike na kiume pamoja na shule zikaanzishwa huko. Mtakatifu Boniface alisafiri mara tatu kwenda Roma kumpelekea Papa ripoti ya kazi yake ya kitume. Ripoti hii ilimpendeza Papa hata mwaka 738 akampa uaskofu wa Mainz, Ujerumani. Mwaka 742 Boniface aliitisha sinodi ya jimbo, akafanya marekebisho makubwa katika jimbo lake ili kuinua maisha ya kiroho ya waamini. Wafalme Penini na Karomani wakamuomba apanue wigo wa utume wake hadi Ufaransa ili kulinda waamini na pia kujaribu kuwaongoa Waislamu ambao walikuwa wamevamia sehemu hiyo mwaka 732. Mwaka 748 Boniface alifanywa kuwa askofu mkuu wa kwanza wa Ujerumani. Aliwalea pia watawa kule Fulda na kuifanya sehemu hii kuwa kituo cha maaskofu wa nchini Ujerumani. Boniface alipata msaada wa misionari wengi wanaume na wanawake kutoka nchini Uingereza. Kati yao walikuwa watakatifu Wilbald, Walburga na Lioba. Mnamo mwaka 754 akiwa na umri wa miaka 75 Alifunga safari kwenda Friesland na Uholanzi kuhubiri Injili kwa Wafrisi. Alifika Dokkum akaanza kuhubiri, lakini tarehe 5 mwezi Juni mwaka 755 wapagani walimkamata na kumuua yeye. Mapadri 12 na Wakristo wapya walibatizwa wapatao 40. Boniface alizikwa Fulda, Ujerumani. Naye Mtakatifu Boniface anaitwa Mtume Paulo wa Ujerumani. Boniface alifanikiwa kuleta umoja kati ya kanisa, waamini wamheshimu Papa, mapadri wawatii maaskofu wakiungana na Papa, na alianzisha nyumba nyingi za sala ambazo zilichukua roho ya Mtakatifu Benedikto. Mama Kanisa anatukumbusha kuwa tusiwe kama mbwa wasiobweka au walinzi waliolala au wachungaji wanaokimbia wakimwona mbwa mwitu anakuja, bali tuwe makini na tukeshe, iwe ni wakati ufaao au wakati usiofaa. Ee Mtakatifu Boniface, askofu na mfiadini, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.